Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe vitu vikuu vinne kulingana na maandiko ambavyo yafaa uvizingatie kama Mkristo. Mtu uliyemchagua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuokolewa na kizazi chako kiweze kuokolewa, lazima uzingatie haya mambo manne. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41, 42 na 43, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Na kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo nataka nikufundishe. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji kuanzisha shirika, unahitaji kukuza kanisa, au unahitaji kuokolewa, unahitaji kuwaokoa watu, unahitaji watu wengi waishi maisha matakatifu ambayo yanaweza kuwabadilisha kutoka kwenye hali ya uhitaji kufika kwenye hali ya watu walioridhika, waliofanikiwa, waliopata majibu ya Yesu Kristo kwenye maisha yao. Zingatia haya mambo manne unayenisikiliza. Cha kwanza, mafundisho. Kaa kwenye mafundisho, mafundisho ya neno la Mungu. Soma Biblia, nenda kanisani, sikiliza mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Lakini cha pili, kaa katika ushirika. Ushirika ni kitu kizuri kwa sababu hapa duniani huwezi ukaishi mwenyewe. Ndio maana Mungu akasema hivi kwamba wawapo wawili watatu katikati yao mimi nitakuwepo. Kwa hiyo ukikaa kwenye ushirika, ukawa ushirika kwenye dhehebu fulani au kanisa fulani, hiyo itaongeza ile kasi yako ya kuwa na imani zaidi na kujifunza zaidi, lakini pia na kuishi maisha matakatifu zaidi. Lakini kitu cha tatu, lazima ukae katika kumega mkate. Kumega mkate ni na maana gani? Kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Hapo ndipo kumega mkate, kwa sababu akamega mkate akawapa, huu ndio mwili wangu na damu yangu nitakayoitoa kwa ajili ya wote. Kwa kwenye kumega mkate inaweza iwe ni ndani ya kanisa, lakini pia kumega mkate ina maana kwamba kujitoa pia kwa ajili ya wengine, ili kuishi kama ushirika na kujitoa ili nyote muwe kitu kimoja katika Kristo na uweze kutafuta ufalme wa mbinguni. Lakini kitu cha nne na cha mwisho lazima ni kusali. Kusali. Kusali ni tiketi ya kukutangaza wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu, kwa sababu Mungu kupitia sala anajibu maombi, kupitia sala anasikiliza hoja zetu, kupitia sala tunajenga ufalme wa mbinguni, tunajiconnect. Kwa hiyo sala ni kama tiketi, kama njia, kama kipitishio chetu sisi kupokea taarifa au kutuunganisha sisi na Mungu. Kwa haya mambo manne mimi nakushauri yazingatie kama Mkristo, kama unahitaji kuishi maisha matakatifu yatakayokupa matokeo na uweze kuokoa maisha yako na ya kizazi chako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.